Yes, bana, leo ni tarehe 24, birthday ya our big brother Lukamba Lukawise. As you can see, birthday boy amepoa, lakini chini unaona kama kuna kasketi fulani hivi. Hii ni aina ambavyo swari yake imedesigniwa. My brother, heri ya siku ya kuzaliwa kwanza.
Asante sana ndugu yangu.
Umetimiza miaka mingapi?
20.
Miaka 20.
Asa utaki au? Hapa mna mambo ya nani? Wewe mbona mshangai wewe makumuona kiasi kwa miaka 18, mbona mshangai? 20.
20 kweli ndugu yangu?
20 big boy.
Kwa nini mnarudisha miaka nyuma?
Asa, ndio miaka yetu sasa turudishe hivi.
Baadaye nimependa outfit yako ya leo.
Kali sana.
Hii inaitwaje?
Travis Scott.
Travis Scott. Kisketi na nini?
So skate fulani, vitu fulani adimu, si unajua? Hauwezi kuelewa ukiwa una mentality ya kibongo sana. Lazima uwe umeenda mbali sana.
Sawa, leo ni siku yako kuzaliwa na party yako tunaona watu wanazidi kusogea na nini. Naambiwa kuna watu umewaalika, naambiwa pia hawatasogea watu. Na lakini pia naambiwa Lukamba naye ashawafahamu watu ambao hawatasogea kwenye birthday party yake. Ushawapata na?
Yani iko hivi. Wala haina shida. Ukija usije fresh. Tutaonana na wewe kwenye jambo lako utafanya. Na mimi utakuja tu pale. My brother Lukawise nitakujibu jibu moja hilo. Utafurahi na roho yako. Anasema by the way waliokuja wengi sana ambao nimealika wamekuja. Mimi sijaalika sana mimi naangalia wale watu ambao naweza nikaenda kwenye majambo yao na wenyewe wakaja nafanya hiyo. Kwa sababu tuna hivyo, lakini mimi ukiona nimekualika uje nimealika wale watu wangu wanaona kabisa wanakuja. Kwa sababu kuna watu wengine wanataka kuleta kale kashede mshede, wanataka kwa yani mradi tu apostiwe nini, si unaelewa? Ehe, apostiwe afu ajione amejibrand. Sasa endelea kujibrand. Tutakutana.
Sawa, nilitegemea utakuwa na baby pembeni. Umekuja mwenyewe. Uko single sasa hivi.
Una uhakika gani?
Umeshuka mwenyewe pale.
Ah, mimi mwenyewe single boy. Yeah. Single boy, yeah. Shuka.
Unaviangalia hasa kwa mwanamke ambaye unataka kudate naye?
Of course, kama una date maskini kidogo at least awe na master. Mitungi ya gesi isikose kwa sababu unajua tunapenda mayai asubuhi. Nakanga mayai nini, unaelewa? Lazima alipie fee. Wewe huwezi kuja bure bure tu. Eti angalia mzee. Look at me my nigga. Eti mtu bure bure tu anakuja kula free bure bure. Hamna vya bure. Kama vya bure wape kaka zao.
Umekubaliana na ile jina ambalo watu wanakuita King Ast na nini?
Watajua wenyewe. Mimi I don't really care man. Mimi najielewa as long as naelewa. Mimi ni mwanaume ambaye ana akili sana bro. Nenda kaangalie Instagram yangu. Pitia. Alafu kama uelewi kani Google. Nenda kani Google vizuri. Ka Google Lukamba. Alafu ki Google Lukamba ndio utajua ni mtu wa namna gani. Alafu kafananishe na hao vingasti wako unaowajua. Alafu ndio utajua kwamba Lukamba ni nani. So mimi sio kama vingasti hawa chafu hawa. Mimi big brand mzee.
Ex wako anakumaliza sana kwenye mitandao.
Ex gani?
Pendeza, pendeza.
Simjui huyo.
Sema alikuwa kununulia hadi boxer.
Sio? Sijai kusikia.
Anasema kuna siri atakuja kuzitoa hapo baadaye. Ulikuwa unawamaliza sana Wasafi.
Kuna kitu gani ambacho mtu atakuja kuongea kuhusu Wasafi? Wasafi najua, Wasafi ni familia yangu. Hata mtu akija akaifaga akitokea akapaka ubaya kiasi gani, Wasafi atabaki kuwa familia. Wananijua wale. Umeelewa? Wasafi sijaanza kupaka ubaya leo, muda. Lakini ile ni familia yangu, wananijua. Wanajua kabisa haya maneno amesema Lukamba, haya maneno hajasema Lukamba. Kwa hiyo mimi sina pressure yoyote. Alafu mimi simwandafii mtu yoyote mzee wangu. Yaani chochote anachoamua kujisikia kuongea, ya mtu aongee chochote anachoamua kuongea yeye. As long as kaongea yeye, so mimi. Do you understand? Yeah, iko hivyo eh.
Demu anasema ulikuwa unawaroga baadhi ya wasanii wa Wasafi, ulikuwa unashinda kwa waganga.
Ni kama nani nimemloga?
Hajataja majina ila anasema siri ataitoa.
Sasa kama unaniambia nimeroga watoto wa wasanii wa Wasafi, ya maana nimemloga nani? Mbosso? Mimi naimba. Baibuda. Lava Lava. Ah, nikamloge Zuchu. Ni na Diamond au? Unajua vina make sense leo namloga. Ah, nikamloga Diamond. Niwe kama nani? Niwe kama Diamond. Unajua Diamond ameanza leo. Tumia akili bro. Wanawake ni watu ambao wakiamua kuongea chochote wanaongea chochote. Mwanamke yoyote unayemuona anatapatapa ana maumivu kwenye nafsi yake. Mtu aliye move on anaga muda wa kumwongelea mtu ubaya. Unaelewa? Iko hivyo.
Huwa inakupa hofu labda ukimwona anafanyiwa interview au anaongea vitu ambavyo wewe
Nipe hofu ya nini bro? Mimi nipe hofu ya nini? Kwani mimi niko kwenye maisha yake? Yaani mimi tayari na maisha yangu mengine. Unajua mimi naonaga hata wanaume ambao wanakuwa na wanawake design kama sampuli kama hivyo, waga nawashangaa sana kwa sababu Mimi siwezi kumruhusu mwanamke wangu anamwongelea ex wake ujue. Ah no, be. Siwezi kuruhusu hiko kitu. So ukiona mtu anaruhusu hivyo ujue kichwani kwake yeye hayuko sawa. Unaelewa? So wakiongea wafanye nini, hao ni maisha yao. Hayanihusu bro. Mimi na deal na maisha yangu. Ndio maana unaniona naendelea maisha yangu na birthday party yangu pale. Watu nyomi, nenda ndani kule VIP kaangalie nyomi. Watu wamekuja kwa ajili ya Lukamba. Nyomi na ndio tumehamisha. Bro, ile ilikuwa inafanyika huko. Lakini tumeihamisha saa 8 za usiku imekuja hapa na watu wamejaa. Kwa hiyo lazima uwe na heshima ujue Lukamba ni nani.
Wanasema unatumia nguvu kubwa kuwa prove watu kuwa wewe sio king'azi, kwa sababu umeposti pia kwenye Instagram account yako maandalizi na ukasema sio.
Sasa wewe umemwona mwanamke gani hapa ambaye amekuja kufanya jambo? Wewe unajua system za muziki zile kitu, ma stage, ma vitu gani, ma kila kitu. Wewe umeona kuna mwanamke hapa? Wewe umeona kuna mwanamke? Hamna. Bro, mimi sijaishi kwa ajili ya wanawake bro. Mimi since day one mzee, mimi niko zangu real. Umeelewa? Mimi ukitoka kwenye maisha yako naendelea. Wapi umeniona napata shida? I have my team man. I have my dancers. I have my bodyguard. Na kila mtu hao wote wanalipwa ujue. Umeelewa? Sasa haya wanalipwa wanawake, hawa wanawake ndio wanalipa. Haya basi, haya walipeni. Haya. Haya. Wanalipa. Na mwanamke mimi sasa hivi ajitokeze basi, ananiambia kwamba mimi namlea Lukamba sasa hivi ajitokeze. Man, na make hela zangu na hela zangu bro. Yaani mimi sio lazima nikidate na wewe lazima nikuonyeshe sources zangu zote za income na kuambia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hujui chochote wewe. Yaani still mimi ukinidate mimi sio kwamba eti ndio unakuwa umenijua maisha yangu yote. No, haiko hivyo. Haiko hivyo bro.
La kumalizia, nimeona Roma juzi jana nadhani ametweet kuhusiana na wasanii wa Wasafi kuwa wanajua kujitengenezea content na vitu kama hivyo. Unaungana naye kwenye hilo?
Yeah. Wewe unajua, ngoja niangalie mimi. Before mimi nilikuwa mpiga picha, nifanya nini, lakini nilikuwa na uwezo wa kuzalisha content na nikaiti. Na sasa hivi ni msanii na nimeanza sanaa ya muziki sio kama na miaka 20, 10, hata mitatu haijafika. Ndio kwanza mmoja sina nusu na hit song na nini. Najua kuzalisha content, najua kufanya nini vitu vingi. So hivyo vyote vimetoka kwa kule. So Wasafi ni chuo ambacho kina kufanya unakuwa unaweza kwenda na kujua kucheza na akili za wananchi unachezaje. Ndio maana unaona hata hawa wanaobomokea ustaa hawajui namna hata kuongea kwenye maiki. Ukimpa tu maiki kaongea mpaka siri zake mwenyewe. Hasa wewe ni mtu una akili wewe. Unajisema mpaka wewe mwenyewe. Are you stupid?
Sawa, asante sana.